Na maarifa kukabiliana na mashetani na shetani.
Ndugu zangu wa Tanzania,
Unahitaji afya ya akili. Achana na zima ufahamu katika upako.
kwanza niwasalimu katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo.
Unahitaji hekima, maarifa na ufahamu wa kukabiliana na changamoto za ulimwengu na ulimwengu.
Niwasalimu kwa jina la Yesu.
Unahitaji hekima na maarifa kukabiliana na mashetani na shetani.
Ndugu zangu wa Tanzania,
Unahitaji afya ya akili. Ufahamu katika upako.
lipitalo majina yote, jina la Yesu.
Unahitaji hekima, maarifa na ufahamu wa kukabiliana na changamoto za ulimwengu na ulimwengu.
Alaikum salam. Niwasalimu kwa jina la Yesu.
Unahitaji hekima na maarifa kukabiliana na mashetani na shetani.
Alaikum salam.
Unahitaji afya ya akili.
Nitaka nizungumze kwa umuhimu sana, lakini pia mazungumzo yangu haya yachukuliwe kama ushauri. Ushauri kwa Watanzania, kwa Watanzania wote. Ni ushauri kwa Watanzania. Watanzania wote milioni 60 kuhusu mambo yanayoendelea kwenye taifa letu. Si makubwa au si mengi, lakini nasema chachu kidogo huchachua donge zima, na kama utaziba ufa basi utajenga ukuta. Mzalo mwiba huota tende. Na pia Biblia inasema usidharau siku ya mambo madogo, na cheche kidogo inaweza kulipua msitu mkubwa. Kwa hiyo ukiona dalili ya cheche unazima pale pale, usisubiri ugeuke kuwa moto. Ndio maana anasema na Watanzania wote milioni 60, ndugu zangu, rafiki zangu, dada zangu, mama zangu, kaka zangu wenye taaluma mbalimbali, wakulima, wafanyakazi, viongozi wa dini na madhehebu. Naongea na Dodoma, naongea na Katavi, naongea na Wanasongea, naongea na Wanairinga, naongea na ndugu zetu wa Zanzibar, ndugu zetu wa Unguja na Pemba, naongea ndugu zetu wa Haya wa Bukoba na Kinangosha, tujage baba, Kinangosha wa Mwanza, Shinyanga, Tabora na kadhalika. Kwanza niipongeze serikali ya awamu ya 6 kwa mema na mazuri ambayo wanaifanyia nchi yetu. Serikali ya awamu ya 6 imeendelea kulipigania taifa letu sana kwa kadiri ya neema ambayo Mungu amewapa ya kutuongoza. Unaona, tuna serikali ya kujivunia, ndio maana tunalala usingizi salama salimini kwa sababu ya uimara wa serikali ya awamu ya 6, serikali ambayo ilipoapishwa kuchukua madaraka ya nchi, wengi tulikuwa na mashaka, nikiwemo mimi, kwa sababu hatujawahi kuongozwa na mwanamke, na gari yetu ilizima ghafla, ilikuwa na spidi kali, ilizima ghafla tu, tukasikia hatuna rais tena, rais wetu John amekufa. Ilikuwa tukio ambao ilituchanganya, Kama kuna watu ambao walichanganyikiwa na kifo cha John, basi kama wako 10 na mzee wa Upako lilikuwemo, kwa sababu ya ukaribu ambao nilikuwa nao mimi na John. Ilikuwa John hata nikipiga simu usiku saa 8 atapokea kunisikiliza. Na alikuwa mkuu wa nchi yule. Kwa hiyo kwangu ilikuwa jambo kubwa. Kwa hiyo tulikuwa na mambo mengi mengi moyoni kama binadamu. Kwa hiyo Mungu akatufanyia surprise kutupa rais mwanamke mwenye uwezo huu ambao tunauona leo. Kama mtu ana maneno mabaya kuhusu serikali ya awamu ya sita, basi ana lake jambo tu kwamba wewe tu mpendi Samia tu kwa sababu basi, lakini mama wa watu anafanya kazi kwa umakini mkubwa. Kwa hiyo naipongeza sana serikali ya awamu ya sita, vyombo vya ulinzi na usalama, hongereni sana kuifanya nchi yetu kuendelea kuwa tulivu, yenye amani. Ya hapa na pale yakosekanagi, maana hapa sio mbinguni, yatakuwepo matukio hapa na pale, kwa sababu hapa sio mbinguni. Kwa usitarajie mtakuwa na utulivu na usalama 100 kwa 100, haiwezekani. Lazima chokochoko zitakuwepo. Naomba kama unaandika basi andika kwanza pongezi zangu. Wengine wanaosema ni ushauri katika mambo matatu. La kwanza ambalo pia nalo ni tukio la kihistoria ambalo limeshtua mioyo ya wengi ni swala la Ngorongoro. Nimeanza kulisikia siku nyingi Ngorongoro, Loliondo, wakati wa Mzee Mwinyi kule likaenda Loliondo. Tukaanza kusikia baadaye tembo twiga wanapandishwa na ndege kwenda huko wanakoenda. Wakati ule rais alikuwa Comrade Jakaya. Na mimi wakati ule Mheshimiwa mstaafu Jakaya nilikuwa napata neema ya kuzungumza naye. Mimi kumhoji Mheshimiwa Rais, haya no yasikia twiga wamekwenda Ulaya ni ya kweli? Kwamba kweli twiga wanapandishwa na ndege wanapelekwa huko. Nimewahi kumhoji Rais Jakaya, ni kweli? Lakini sikuendelea kufuatilia. Hata hapo katikati mwaka jana tulikuwa tukizungumza mambo yale, watu wanasema wewe mzee Upako Ngorongoro, wewe Ngorongoro, Ngorongoro. Nilikuwa sijui watu wahamishwa sijui wapi huko Wamasai. Nimejua juzi uzito wa hilo jambo ambalo kimsingi lina athari kubwa, lina athari kubwa kuliko faida. Ngorongoro inaweza kuligawa taifa. Mahali limefika linaweza kuligawa taifa. Ngorongoro unaweza kuwa mtaji wa watu wenye nia ovu na nchi yetu. Ngorongoro inaweza kuwa mtaji wa watu wenye nia ovu na nchi yetu na umoja wetu na undugu wetu, kama haitatatuliwa kwa moyo wa dhati, mapenzi mema ya nchi, umoja, undugu. Ngorongoro inaweza kuwa chachu ya ukabila. Ndio. Kwa nini? Kwa maana tumeruhusu kwa Wamasai wajiite Wamasai na wajione Wamasai. Tumeruhusu Wamasai wajione ni Wamasai Na wautukuze Wamasai wao na wajione wao sio sehemu ya nchi hii. Ni hatari sana, ni hatari sana. Wakati wote jitihada za kuwafanya Wachaga wasijione Wachaga, Wasukuma wasijione Wasukuma, Ndengereko na kadhalika na kadhalika zimekuwa kubwa, na nguvu nyingi zimeelekezwa kuwafanya watu wa kila kabila, kila dini wautukuze Utanzania. Kwa mazingira yakajengwa, kila mtu ajione yeye ni Mtanzania. Imefika mahali katika nchi yetu mtu kutaja kabila lake unaona aibu. Ipo kabisa. Kuzungumza lugha ya kwenu ukiwa nje ya kule kwenu unaona aibu. Kikutana wachungaji 10 20 mko pale Wahehe, mnaogopa kusema kamwene, ni kama mnakiuka miko fulani. Kiswahili kinatawala na kinazidi kuwaunganisha. Kwa jitihada nyingi zikaelekezwa huko za kila watu wajione wao ni sehemu muhimu ya Watanzania. Kwa unapoacha ifike mahala Masai aanze kujiona yeye ni Masai katikati ya Watanzania wengi, hiyo ni mbegu mbaya, ni mbegu mbaya, tena mbaya kweli kweli. Inaweza kutikisa undugu na umoja na usalama wa nchi yetu. Miongoni mwa nguzo kubwa ya usalama wa nchi yetu na utulivu wake ni ule umoja, ule undugu na haki. Taifa kama halina haki, usifikirie tunasema wakati ndio yote haya, amani, utulivu, sababu ya haki inayolindwa na sheria, mila na desturi za nchi, ndio mwingine anazaliwa. Kwa hiyo lazima wale wenye dhamana jambo la Ngorongoro waitazame kwa macho saba, waitazame kwa macho saba, tena kwa umakini mkubwa. Madhara yake yanaweza kuwa makubwa kuliko faida za uhifadhi ambazo mnazizungumza. Kwa maana kumhamisha mtu kwenye asili yake si jambo dogo, mheshimiwa, si jambo dogo hata kidogo. Kumtoa mtu kwenye asili yake, kaa mahali pake. Wewe ni Mhehe wa Dabaga, unaambiwa hama, hamia Mwakaleli kwa Wanyakyusa. Kaa mahali pake, mahali ambapo wamekaa mababu na mababu, unaniambia nitoke Mwakaleli nihamie, Wanyakyusa wote tuhamie Mwanga kwa Wapare kule, au unatuhamishia Tanga, unataka mlima Livingstone yule, afu unawasema Wanyakyusa wote tuhame, tuhamie kule. Unamtoa Mnyakyusa kwake Busokelo, unanipeleka nikaishi Upaleni. Sio jambo dogo. Kaa mahali pa Wamasai wale, kaa mahali pa Wamasai wale, tukuhamishe wewe kwenu hapo, tukupeleke. Watu wanahamaga kwa hiari yao, wanahama kwa hiari yao. Tena nafuu makabila mengine, sisi wengine wepesi. Nadhani katika Afrika makabila yanayoongoza kutunza mila zao sio Tanzania, Afrika, yako machache. Miongoni mwa hao ni Wamasai. Mimi Wamasai nimekaa nao kama walinzi. Masai anaheshimu mila yake kuliko Masai anaheshimu mila yake kuliko Tanzania. Pengine na makabila matatu manne tu yanaheshimu mila kama Wamasai. Wengine wote mila zetu hatuko nazo sana.
Kuna leo mtu anavaa mavazi ya mila yake, sio Mhehe, sio Mnyakyusa, wanavaa wakati maalum. Lakini Masai anavaa wakati wote mavazi yake, wala hayaonea aibu mavazi yake. Anavaa shanga zake wakati wote, wala haoni aibu. Sembuse ardhi yao. Ardhi yao. Kwa unaweza kuongea kirahisi rahisi Wamasai wahamie Tanga, Tanga wale wanahama kwa hiari yao. Wanahama Wasukuma, mnawatoa Wasukuma wapi, mnawapeleka Lindi kwa sababu wanaona wanafuata malisho. Wana ng'ombe wengi, wanahama. Na wahami wote. Wahami wote. Ilimpa shida sana hiyo Kambarage. Mimi nadhani nilishiriki birthday moja Mzee Kawawa. Ilibaki mwaka mmoja baada ya pale Mzee Kawawa alitangulia mbele yake toka ile birthday yake ya mwisho. Miongoni mwa mambo aliyosema, alisema naomba Tanzania mnisamehe. Chukua ile clip ile sherehe ya Mzee Kawawa siku anafanya birthday yake ya mwisho. Aliomba msamaha wa Tanzania. Mzee Rashid Mfaume Kawawa, sasa naomba Tanzania mnisamehe. Kuna mahali niliwaumiza. Alikuwa anazungumzia sogeza vijiji. Walijiongeza sana wale. Walitumwa kweli mwende mkawahamisha watu kwa pamoja. Lakini wale watekelezaji ile operation walijiongeza sana. Na watu wengi waliumia. Na ile operation haikufanikiwa kiasi hicho. Sasa iliongeza umaskini. Tukampoteza mpaka nchi ikampoteza Kleruu, mkuu wa mkoa wa Iringa. Maana unanyang'anya ndio. Haikufanikiwa kiasi kile. Mzee Rashid Kawawa birthday yake ya mwisho alisema naomba mnisamehe wa Tanzania. Kwa unapowahamisha watu toka katika nature yao, asili yao, si jambo dogo. Si jambo dogo. Unahitaji nguvu sana ya kisiasa kujenga hoja, kusema nao, kuwashawishi. Sio jambo la siku moja, si jambo la siku tatu. Unapima faida zake na madhara yake. Kwa mara ya kwanza mimi ndio naona watu wanakutanika zaidi ya 20,000 kabila moja, wanazungumza habari ya kabila lao. Ni hatari sana. Wanajiona sisi. Sisi. Wanajiona wao sio sehemu ya Watanzania. Unaweza mambo kama hayo yakiachwa yanaweza kuwa mtaji wa watu wenye nia ovu na utulivu na usalama na undugu wa nchi yetu. Kuna watu wana nia ovu na utulivu na amani tulionayo na undugu tulionao, watatumia huo ufa. Basi mzee Upako wewe si unaonya, sio najenga hoja mheshimiwa, si unatahadharisha, si unakemea, sikemei. Najenga hoja tena ninashauri. Wala sipingi, wala sikosoi, nashauri. Nashauri tu. Hata kama kweli Wamasai wanatakiwa watoke Ngorongoro, lazima sayansi ya siasa ifanyike kinaga ubaga. Kinaga ubaga. Simesomea sayansi ya siasa nyinyi. Kinaga ubaga. Nyumba kwa nyumba, ukoo kwa ukoo kama Wamasai, hata ikichukua miaka 10. Zile mbuga za wanyama zina miaka zaidi ya 200 pale. Unajenga Tanzania miaka 300 ijayo. Usijenge Tanzania ijayo kwa kuibomoa Tanzania sasa. Unajenga Tanzania ijayo kwa kuibomoa Tanzania sasa? Haiwezekani. Tanzania itakuwepo tu kama Yesu hajarudi, hata miaka 300, 400 ijayo. Tanzania itaondoka. Mimi nitaondoka, wewe utaondoka, lakini nchi itabaki. Inabaki vipi sasa?
Tunabakishaje nchi? Maana tulibakishiwa nchi. Kambarage akatubakishia. Au si bwana? Chifu Mkwawa akatubakishia. Sasa sisi ndio lazima tuwabakishie na wenzetu. Yaani ugali usile wote, pilau usile yote, unawabakishia na wenzako wa miaka 30, 40 ijayo. Nchi yao yenye umoja, yenye utulivu, yenye undugu, yenye amani, yenye mshikamano wa kweli. No dini, no ukabila, no ukanda. Hata siasa tu. Siasa isiwe sababu ya sisi kuwa maadui, kuchukiana. Hapana. Siasa iimarishe undugu, umoja. Ndio maana nasema kuna watu watatumia Loliondo Ngorongoro kama mtaji wao, wale wenye nia ovu na taifa letu la Tanzania, wenye nia ovu ya taifa letu la Tanzania. Sababu wakati wote lazima ujenge mazingira imara ya kufanya Wandengereko, Wakaguru au Wapangwa wasijione, wasiende kujiona Wapangwa, wajione sana Watanzania. Kwa mnafanya jitihada Wabungu wa Chunya wasijione Wabungu. Kama wanajiona Wabungu, mnajaribu namna ya kuitoa hiyo, wajione wao ni Watanzania. Wakiona wenyewe ni sehemu ya Watanzania, watailinda Tanzania. Kwa lazima unafanya jitihada kubwa sana, unaondoa huo watu wasijione wao ni Wamasai. Jitihada kubwa kabisa kabisa. Na Wamasai mpaka leo kutana nao njiani wanasemaga Waswahili, yaani wenyewe sio Waswahili. Masai anajiona yeye sio Mswahili. Sio Waswahili hawa. Sasa mnajaribu mnajenga jitihada za kuondoa hiyo. Wamasai wasijione wao ni Wamasai, wajione wao ni Waswahili. Mimi nawauliza Wamasai, mimi Mswahili, wewe nani? Wanasema mimi Mswahili, wewe nani? Hata wewe Mswahili. Sisi wote ni Waswahili. Kwa jitihada zifanyike kuondoa hiyo sumu ya Wamasai kujiona wao sio sehemu ya Waswahili. Watu ambao wana mila zao kwenye damu yao, unawaendea taratibu mheshimiwa. Taratibu kabisa kabisa. Taratibu kabisa kabisa. Wataungana wale. Hiyo ni nature. Ndio maana ukiwapiga watu kule kwetu Iringa kule, ile unasikia Wahehe wanakula nyama. Mimi sihadisiwi, mimi nimekaa pale Mbalamaziwa Malangali mwaka 85. Palikuwa na mzee mmoja pale anatoka pale Ukemere pale. Alikuwa anakula mbwa. Kwa macho yangu mimi muone mzee anakula mbwa. Kwa sababu ile njia ya Malangali kwenda Makambako ni njia kuu, basi mbwa alikuwa mbwa anagongwa sana pale. Kwa mbwa kwa kigongo pale, yule mzee anakuletea kuku, anachukua ile mbwa. Anachukua mbwa anakwenda kula. Mzee mmoja wa Kihehe. Nini matokeo yake? Mbwa walikuwa wakimuona yule mzee, mbwa walio hai, yaani watakimbia vibaya sana. Nature. Binadamu ukianza kuwapiga, kuna kitu nature inawaunganisha kwamba huyu huwa anatupiga bila kujali. Ndio maana watu wanaostahili kupigwa ni wenye makosa, wamevunja sheria. Usipige watu bila sababu ya kisheria. Usipige watu, utakutana na nature. Utawapiga hawa, lakini nature inasema hakuna mtu anamwambiaga mtoto wa kuku kwamba mwewe ni adui yako. Anazaliwa kifaranga kutoka kwenye yai, anatoka kwenye yai tapu, anajua duniani kuna mwewe. Nature inamwambia. Kwa maana yake akisema keke keke, vinakimbia, vinajua toka kwenye yai. Nature haina tajiri, haina maskini, haina msomi, haina askari, haina kunguru. Nature ni nguvu. Na nature inakuruhusu kumpiga mtu ambaye amevunja sheria. Sheria kavunja sheria. Unaambia kaa chini, anakataa. Kaa chini, anakataa. Kaa chini kwa mara ya mwisho anakataa, unatwanga. Tena unatwanga kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Usipige watu kwa sababu nyepesi tu.
Sasa wale Wamasai wale kule ndani, Wamasai wenzao walioko Longido, walioko Loliondo, walioko kule wapi kule si huku kwingine huko wapi kule kama Mererani kule, wanaumia. Na wenzao Wamasai kule walioko Kenya wanaumia. Na tuonaje sio Wamasai wanaumia? Kwa wale wanakuwa mlango wa maadui wa amani na utulivu wa nchi. Maadui wakitaka kupisha hoja za kutugawa wanapitia kwa Wamasai. Wanasema chachu kidogo, chachu donge zima. Utashangaa utulivu wa nchi, usalama wa nchi unatuponyoka hivi hivi. Tazameni kwamba kumhamisha mtu kwao, hata mimi mwenyewe unaambia mzee Upako, mimi Iringa sio kwetu. Mimi asili yangu sisi kwetu ni Mnyakyusa wa Mwakaleli, lakini nimezaliwa Iringa. Baba kunitoa Iringa alifanya kazi. Baba yetu sisi alirudi Mbeya kwao mwaka 86. Mimi kunitoa Iringa alifanya kazi ya ziada. Sitaki. Alitumia tu mabavu, yeye ni baba akalazimisha. Nilikuwa sitaki baba, wewe nenda, mimi nabaki Iringa. Nimezaliwa Iringa, nimekulia Iringa. Uchungaji wangu ndio ufanye Iringa hapa hapa. Sio simbuzi wale bwana. Afu mimi bofikia sio kwetu. Lakini cha kuzaliwa pale tayari nimesha pamenilemaza. Nahitaji kuishi Iringa. Mpaka leo mimi sienda kule Mbeya mara kwa mara. Nikichoka mawazo nakuwa na Iringa. Nikifika Iringa nasikia furaha sana. Kiangalia milima ile nini, nilipopokea wito pale Iringa, Mungu amenitokea Iringa pale, ndio amani yangu. Kwa unasema mkitaka ili jambo, ningekuwa mimi nyinyi ningesema ili tuwafanye Wamasai wajione wao ni Watanzania, ipigwe kura ya maoni ya nchi nzima. Jambo zito lile. Zito lile. Nahitaji uhifadhi, lakini nahitaji Wamasai. Nahitaji umoja wa nchi yetu, nahitaji utulivu wa nchi yetu, nahitaji kuenzi upendo wa Watanzania. Tunapendana sana sisi. Ipigwe kura. Isifike mara tukaona tembo ni wa maana kuliko utu. Tutakuwa watu wa ajabu sana. Wazungu wakitushinikiza, sio utalii, hela. Hela haizidi utu bwana. Nafuu tukose hizo dola, tubaki na utu wetu. Hayo madola nafuu tuyakose, tubaki na utu wetu na undugu wetu. Kuna manchi yana utalii huko, utalii mkubwa kabisa, si wapi. Wanauana kama panya. Utalii wao una faida gani? Tubaki na undugu wetu na umoja wetu. Hizo dola za utalii tuziache. Asiwe mtu akushunia. Sisi tunu ya Watanzania ni umoja wao na lugha yao na undugu wao. Ndio tunu yao, wameachiwa na baba zao. Ndio tunu ya taifa letu. Ndio maana ningeliomba wale watu ambao wana uzalendo wa kweli, wanasiasa, si wanaharakati, tuisaidie nchi. Tuache kwanza nchi itulie. Jambo la Ngorongoro tusiseme, tusipeleke mikutano kule ya kisiasa au tusichochee. Tusichochee bana kwenda kule kwenye mambo ya kisiasa au mambo mbalimbali. Si wakati tuipende nchi. Nchi usiitwishe mizigo mingi ita collapse. Unaiacha nchi inapumua. Tuiache Ngorongoro kidogo ipumue. Na mara serikali imekwenda kuahidi kurudisha huduma za kijamii, basi tuache serikali itekeleze hiyo ambayo wameahidi. Na ndio maana ni vizuri sana kuwasikiliza waliotutangulia, wazee waliokuwepo awamu ya kwanza ya nchi yetu, awamu ya pili, ya tatu, ya nne. Tuwasikilize sana. Vijana hawa sawa, kwa sababu lazima ukiwaachia nchi wazee basi watazeka na nchi yetu. Maana yake nini? Maana yake mimi mzee Upako hapa nimeanza uchungaji huu miaka 40 iliyopita. Nitakia nianze kuona vijana sasa wanainuka, kujenga mazingira Mungu wainue vijana. Kwa hiyo nikiwa bado nina nguvu nawaona wanavyochunga makanisa, wanavyohubiri. Nisubiri nizeeke kwanza ndio niwaachie. Nitakuwa nimezeeka na kanisa langu. Watakuja vijana nashindwa kuwaonya bana, nasinzia, nashindwa kuwarekebisha. Ni vizuri nikawaachia vijana nikiwa bado na nguvu ili niwaone kwamba hapa hapana.
Usihubiri haya, usiseme haya, huu sio mwendo mzuri, Biblia haitaki hivi, hivi sio Tanzania, hivi sio nchi yetu. Usitukane dini ya mtu, achana madhehebu ya watu wengine, hubiria kwako nikiwa bado. Uking'ang'ania hivyo utazeeka na nchi na kanisa lako. Wewe unazeeka na kanisa linazeeka. Kwa vijana ni wa muhimu, lakini vijana na wazee wanahitajiana. Wazee wanahitaji vijana na vijana wanahitaji wazee. Kwa maana vijana wana mbio sana, lakini njia hawajui. Hawa wazee wanajua njia. Mawaziri wakuu wastaafu, bahati mbaya hata huku bara hatuna wengi, ambaki Jakaya peke yake, lakini Zanzibar wenzetu wana watatu, wanne, watano, si wawili watatu wako pale. Ndio, na wengine huku na mawaziri wakuu wastaafu tunao, na wengine wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wastaafu tunao, hata wanasiasa waandamizi ndani ya CCM wapo wazuri tu. Wale wanajua njia, mbio hawana, wamechoka, lakini njia wanajua. Walikabili vipi changamoto za ukabila, za udini, walikabili vipi? Basi mnachukua mawazo ya wazee wale na vijana, mnaunganisha, mnajenga mwelekeo. Ukisema vijana peke yake, vijana ufagio wa kale bwana, ufagio wa kale kweli haufagii vizuri, lakini unajua kona nyingi. Unajua kona nyingi. Yale ambayo wazee wanayaona wakiwa wamekaa, vijana wanayaona tena kwa mbali wakiwa wamesimama. Sina shida na vijana mimi. Maana kwenye chama chao CCM hawa, nadhani miaka kama kuna mwaka nilialikwa kwenye kikao cha CCM pale Lumumba. Mwenyekiti wetu alikuwa Comrade, yeye alikuwa anaitwa Comrade Reverend Comrade Mzee Kingunge Ngombalumuyo ndio alikuwa mwenyekiti wa hicho kikao. Kwa hiyo akaniomba nishiriki. Na ilikuwa Jumapili nadhani, wakaniomba nitoke ibada, mzee kutoka ibadani wewe kuna kikao hapa. Nataka tusaidie mawazo. Kwa hiyo walinikaribisha kwenye kikao cha chama. Kwa hiyo tukawa mimi mzee Kingunge Ngombalumuyo Comrade yule. Tukawa na mama Zakia Meghji alikuwepo. Wengine ni marehemu, wengine ni marehemu. Kigoda, Abdalla Kigoda marehemu sasa. Selina Kombania. Watu walikuwa kama watu 20 ngapi. Lakini mwenyekiti alikuwa mzee Kingunge, mzee huyo Kigoda nadhani alikuwa makamu, alikuwa msaidizi wake. Miongoni mwa mambo ambayo mimi nilipendekeza kwamba lazima sasa CCM ianze kuandaa vijana kwa nguvu nyingi. Wakati huo mimi nazungumza mambo yale, viongozi wengi wa chama chao walikuwa ni wazee. Kule watani wao wana vijana. Nikamwambia wazee, na nchi hii ina vijana wengi. Lugha za huyu mzee Mseko hawezi kuongea na vijana, lugha hazifanani lugha. Wala mzee Malecela hawezi kuongea na hawa. Lugha hazifanani. Anzeni kuandaa vijana na hawa, maana watani wao walikuwa wanawapiku kwenye vijana, na hawa watazungumza lugha moja. Unajua mbwa wakaa pale wenyewe wana lugha yao wanaelewana. Kibinadamu waelewa, wenyewe wana lugha zao wanaelewana, hata paka. Sasa vijana kuna lugha zao wao. Wana hisia zinazofanana na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Wataelewana hawa. Kwa anzeni kuandaa maotea. Vijana. Mwanze kuteua vijana. Kwa hiyo tu vijana wakaanza kuteuliwa. Nadhani ilikubalika, maana mpaka baada ya hapo nilikuwa na kasi ya kuteua vijana ikaanza kuwa kubwa. Ndio. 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 Ama mawazo yao wenyewe, lakini nilisema ile katika kikao cha chama na kuunganisha Afrika Mashariki, muunganishe, msiunganishe kiuchumi tu, muunganisheni kiutamaduni. Kigoda akaniuliza, nani Abdalla Kigoda, mzee Upako, una maana tuunganishaje Afrika Mashariki kiutamaduni? Nikamwambia Mheshimiwa Kigoda, utaikuta utamaduni mtaukuza ndani ya Kiswahili. Hakikisheni Kiswahili kinapata nguvu Afrika Mashariki. Ndani ya Kiswahili kuna utamaduni. Kuna miko, kuna mila mle, kuna desturi. Asiyesikia la mkuu iko ndani ya Kiswahili. Hii nini iko ndani ya Kiswahili? Kwa njia gani mwanzo ukisema, ukienda kule ambako hawakitaki Uganda mnakisema. Ukienda kule ambako wa Burundi kidogo wanakisema sema. Sasa ni kuna nadhani Uganda ndio kidogo wana shida shida. Ndio.
Niliwauliza Waganda kwani Kiswahili mkisema, nasema kwa sababu askari wale sio wakati wa Idi Amin walikuwa wanasema Kiswahili. Kwa hiyo ndio ikaondoa Spencer. Kwa hiyo nasema wale wazee ambao walikuwepo awamu ya kwanza kama wapo ya pili ya tatu, msiweke kwenye mbali. Wazee wote wastaafu wote wale mwe mnawauliza. Mwe mnawauliza katika hili wenzetu mlifanyaje? Mkikaa mnasikiza vijana peke yao na watu wasipange fitina, kwa sababu sasa kuna fitina kubwa, kuna uchonganishi. Anasema Selemani katika kitabu cha Mhubiri, kiongozi yoyote akisikiliza umbea basi wafuasi wake wote watakuwa wabaya. Kiongozi yoyote, anasema Selemani, akisikiliza maneno ya fitina basi wote anaoongoza watakuwa waovu. Kwa ukisikia fitina, mtu anaongea fitina, jambo baya kuhusu mzee fulani, kuhusu mtu fulani, kuhusu mchungaji fulani, kuhusu shehe fulani, kuhusu sijui mkulima fulani, usipuuze. Unachukua zile, unazifanyia uchunguzi wa kina kwa vyanzo vingi vya taarifa. Sio chanzo kimoja, vyanzo vingi vya taarifa, na hasa katika mambo makubwa yanayohusu nchi. Kwa kimsingi nasema mzee Upako sipingi chochote, bali mimi nashauri sawa sawa na ambavyo watu mmeuliza. Kama unaweza, zamani nimefunga simu tukawepo si. Kwa hiyo hayo nashauri kuhusu swala Ngorongoro. Kama haitaangaliwa kwa umakini, utakuwa mtaji wa watu wenye nia ovu na umoja wetu na undugu na mshikamano wa Tanzania. Na kumhamisha mtu mahali katika mila yake, ardhi yake, si jambo dogo. Kama mahali pa Wamasai, wewe tunakuhamisha leo hapo Iringa bila wewe kulizika kisawasawa, tunakuhamishia sijui utakaa na Wamalila, Ludewa, Luleje huko. Au wewe Malila unatoka kwa Malila unakwenda kukaa na Wapare. Nahitaji fedha sawa, lakini pia tunahitaji Wamasai. Tunahitaji uhifadhi sawa, lakini tunahitaji Wamasai, tunahitaji umoja wetu, undugu wetu na upendo wetu. Sasa unamuuaje nyoka bila kuvunja mayai? Hapo ndio mtihani. Inabidi uchukue mayai bila kuua nyoka, hapo ndio mtihani. Asomaye na afahamu. Asomaye na afahamu. Niwashukuru kwa muda wenu. Niseme Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu awabariki wa Tanzania wote, na umoja wenu na utulivu na amani vidumu milele na milele, hata ajapo mwana wa Adamu. Amen. Asante sana.